Yesu asifiwe mpendwa mtazamaji wangu popote unaponifuatilia na kukaribisha katika kipindi chetu. Tutakuwa na tafakari ya neno la Mungu ambayo itapatikana kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Utakuwa pamoja nami Lydia Kagisa, fatana nami. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautopona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na matendo yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia maneno haya ambayo yanatukumbusha kwa habari ya Hezekia. Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Mungu akamtuma nabii Isaya kumpelekea ujumbe kwamba atengeneze mambo ya nyumbani mwake, maana atakufa, hakika hatopona. Lakini nini hapa ambacho natamani tujifunze, wapendwa wangu? Nini nataka ukione ambacho ni cha msingi ambacho nimeona kukukumbusha au tukiangalie kwa pamoja? Hezekia baada ya kupata hiyo taarifa akulia tu, aligeuza uso wake ukutani, akaanza kumkumbusha Bwana. Akamwambia Mungu, kumbuka yale niliyoyatenda nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Ina maana alikuwa na uhakika juu ya maisha yake, alikuwa na uhakika juu ya matendo yake, alikuwa na uhakika juu ya mwenendo wake mbele za Bwana. Na ndio maana akasema, Mungu, kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako katika moyo mkamilifu na mkunjufu. Akakumbusha jinsi aliyoyatenda katika miaka aliyokuwepo duniani, ambaye alikuwa mbele za Bwana akimtumikia. Sasa mimi natamani nikuulize au tuulizane au tujitafakari wote kwa pamoja, kwa sababu mimi kwangu limekuwa kama swali na nikajiuliza pia, je, leo hii Mungu akitaka kunichukua akinitumia ujumbe ya kwamba Lydia utakufa, ninalo la kugeuka ukutani nikamkumbusha? Ninacho cha kumuonyesha Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ninacho ambacho naweza nikamuonyesha Bwana kwamba Mungu, angalia jambo hili, angalia hiki, angalia hiki. Bwana asifiwe sana. Hezekia alikuwa na huo ujasiri. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 anasema, eli wafao katika Bwana. Anasema ikasikika sauti ikisema, eli wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yataambatana nao. Eli wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yataambatana nao. Matendo yako wewe ni yepi? Matendo yako yanaweza yatakayoambatana na wewe ni yapi? Ni mazuri au ni mabaya? Unacho kitu chema cha kumuonyesha Bwana? Unacho kitu ambacho unasema hiki kwa kweli hata Mungu akiangalia anacho cha kujivunia, kama ambavyo alikuwa anajivunia walau hata kwa Ayubu, mpaka akaweza kujisifia mbele ya shetani kwamba umemuona mtumishi wangu Ayubu. Je, mimi na wewe tunacho cha kumuonyesha Bwana? Tunacho cha kumkumbusha katika maisha yetu ya kila siku? Tunakuwa wa mimi, tunakuwa wa binafsi, tunakuwa watu wa kuangalia maisha yetu sisi na watoto wetu na nyumba zetu, waume au wake. Hatujiachii kwa ajili ya Bwana. Mungu hajatuleta kwa ajili yetu. Mungu ametuweka tuwe majibu ya watu wengine. Ametuleta tuwe faida kwa ajili ya ufalme wake hapa duniani, ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa.
Duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Lazima niwepo mimi, uwepo wewe ambao utaweza kuyatimiza. Na katika kuyatimiza huko ndiko matendo mema yanakotokea. Ndito mtakapokuwa na cha kumuonyesha Mungu, ambia Mungu, angalia nilivyosaidia wahitaji. Angalia Mungu nilivyowahubiria watu wakaokoka. Angalia Mungu nilivyokwenda hospitali nikawaona wagonjwa wale. Angalia Mungu nilivyowashauri wale mpaka wakakurudia wewe. Yaani unakuwa kwa watu wengine, lakini ukibaki katika maisha yako wewe, mimi, watoto wangu, nyumba yangu, hautakuwa na cha kumuonyesha. Hezekia alikuwa mkamilifu mbele za Bwana, alijenga nyumba ya Bwana, alitengeneza nyumba ya Bwana. Mimi na wewe tumetenda kitu gani ambacho matendo yetu yataambatana na sisi? Tunasema tulikuja uchi tutarudi uchi, au tulikuja bure duniani tutaondoka bure. Nataka nikwambie ambacho hautabaki, hautakiacha duniani ni matendo yako. Matendo yako yanaambatana na wewe, na matendo yako yanaweza yakakuokoa au matendo yako yanaweza yakakuangamiza. Tunakumbuka wale wajane waliomwendea Paulo akamwambia, wanalia kwa habari ya Dorcas. Nini kilichosababisha Dorcas kufufuliwa? Alifufuliwa kwa sababu ya matendo yake mema aliyokuwa akiwatendea wale wajane. Maana wale walikuwa sio tu kulia, walikuwa wakionyesha mavazi, wanalia wakimwonyesha mavazi, wanalia wanaonyesha mavazi, walionyesha yale matendo ambayo walitendewa mpaka akaenda kumfufua na Dorcas akafufuka. Mimi na wewe je, tunacho cha kuonyesha mbele za Bwana? Tunacho ili Yesu hapa akirudi, akija, tunacho cha kumwambia Mungu, angalia jambo hili? Je, Mungu anaweza kutuongezea miaka kwa mema tulionayo, au tutaondoka tu duniani kama ambavyo ilikuwa ishaambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana utakufa. Ina maana mbingu zishatangaza kufa, lakini matendo yakasababisha mbingu zisitishe ile amri iliyokuwa imetoka ya kwamba huyu mtu anakufa, lakini mbingu zikabadilisha mwelekeo, huyu mtu akaponywa na akaongezewa miaka 15 na akasema sio tu miaka 15 kwake, akasema nitakuponya wewe na mji wako kwa ajili ya Daudi, kwa ajili ya jina langu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Mtumishi wa Mungu naye nitazama mahali popote ulipo, nikukumbushe tu. Nataka nikukumbushe matendo yako yanaweza kukuokoa au yakakuangamiza. Tamani kuwa nacho cha kumuonyesha Bwana. Muda tulio nao ni mfupi sana. Yesu yuko mlangoni anakuja kuchukua kanisa lake. Je, unajua atakukuta wapi atakapokuja kulichukua kanisa? Je, atakapofika utakuwa nacho cha kumuonyesha kwamba Mungu, angalia, kama wale waliopewa talanta, huyu alipewa 5, huyu akapewa 2, huyu akapewa 1. Kila mmoja alipokuja akisema ulinipa 5, tazama ninazo nyingine 5. Ulinipa 2, tazama ninazo nyingine 2. Lakini yule aliyekuwa na moja akazika, alipokuwa na cha kuonyesha, akaambiwa afungwe atupwe nje kwenye giza ambayo itakuwa ni kilio cha kusaga meno. Sitamani mpendwa wangu ukaingie katika lile giza, maana ni giza linalotisha, ni giza gumu sana. Sitamani hata kusikia mpendwa wangu hata mmoja akiingia huko. Ninatamani tutengeneze maisha yetu, kwa sababu wakati tuliobakisha ni mfupi sana. Usione kama wewe utaishi milele duniani. Hatuna umilele hapa. Hapa hatuna sisi mji udumuo, mji wetu ni mbinguni, ndio makao yetu ya milele. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako, hakikisha maisha yako yanakuwa yenye ushuhuda ya kumpendeza Mungu, ili atakaporudi uwe na cha kumuonyesha Kristo. Ninakupendwa mtazamaji wangu popote ulipo, Kristo Yesu akutunze. Amen.